Mchezaji bora wa mchezo.
Asante sana.
Pengine hii umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri kama unavyoona, nimefurahi, lakini nadhani hata washabiki wa Tabora, wapenzi wa mpira watakuwa wamefurahi.
Pengine maandalizi yenu yalikuwa ni yepi katika kuiendea Young Africans ambayo inaaminika na kikosi kipana?
Maandalizi ni yale yale siku zote, lakini unapokuja kwenye mechi kubwa maandalizi yanakuwa ni makubwa pia, lakini pia kila mchezaji ana shauku kucheza mechi kama hizi na timu kubwa, kwa hiyo ni vile vile tu.
Okay. Mlienda half time kipindi cha kwanza mkiwa na uongozi wa mabao mawili. Pengine mlizungumza nini katika kuimaliza Yanga kipindi cha pili?
Mwalimu alichosema kwamba mechi bado haijaisha, Yanga ni timu kubwa, inaweza ikatoka nyuma kwenye goli mbili na ikatufunga zaidi. Kwa hiyo tu focus kwenye game, tuendelee kukaba, lakini tunapopata nafasi ya kushambulia shambulia na tuweze kutumia nafasi, na ndicho tulichokifanya.
Unafikiri Yanga imemiss sehemu gani mpaka mmeiweza kuifunga idadi kubwa ya magoli?
Kumiss kwa Yanga siwezi kuliongelea hilo kwa sababu mimi sio technical, lakini naweza kusema wamejitahidi, wamecheza vile ambavyo wao wanaelekezwa, lakini bahati haikuwa kwao leo.
Kabla mchezo, mnadhani mliangalia michezo yao kadhaa ambayo imepita nyuma na mkagundua wana mapungufu sehemu gani, mkaenda kuyatumia mapungufu hayo?
Hilo ni swala ambalo kila timu tunakutana nao sasa hivi mpira umeadvance, lazima tunaangalia video za timu pinzani. Kwa hiyo imekuwa hivyo.
Okay.
Unadhani upinzani leo kwa upande wa Young Africans walifeli wapi hasa mpaka nyinyi mkaweza kuwabiti?
Hawakufeli popote, nasema hawakufeli popote. Wametengeneza nafasi, ni mpira. Siku ukitengeneza nafasi hujazitumia, wapinzani wakatumia, mnafungwa, mnapoteza.
Chikola, mlianza na energy ya juu sana na mmemaliza na energy ya juu sana. Mlikuja na fiziki kubwa sana. Kuna mazoezi ya ziada ambayo mliyafanya kuelekea mchezo wa Young Africans?
Mazoezi ni yale yale ambayo tunafanya kipindi cha ligi, kwa hiyo tumejituma kadri ya uwezo wetu na Mungu ametupa.
Nini ambacho mliambiwa na uongozi kabla ya kuja kwenye mchezo wa Young Africans? Tunafahamu mchezo wa Young Africans ni mchezo mkubwa tofauti na mechi nyingine za kati. Nyinyi mliambiwa nini na uongozi?
Uongozi wao wanahitaji matokeo kila mechi tunayocheza ili tuweze kukaa katika nafasi nzuri. Unajua hii ni ligi, kuna mechi nyingi, kwa hiyo kila mechi unatakiwa kupata matokeo mazuri uweze kumaliza na nafasi nzuri.
Mliwekewa motisha?
Motisha ipo katika kila mechi. Motisha ipo katika kila mechi na mechi ya leo ilikuwa pia na motisha.
Kuna kitu mliahidiwa?
Yani iko hivyo, unapocheza mechi uongozi unaweka bonus, kwa hiyo tunacheza tunajituma tukiamini tunapata kitu.
Tuzo unaidedicate kwa nani?
Tuzo ni kwa wapenzi wa Tabora na washabiki wote wa mpira Tanzania.
Bwana, mimi nimemaliza.
Asante, asante.